Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Chino Wanaman, Chino Wanaman, Chino Wanaman. Bwana, uko poa ndugu yangu?
Niko poa brother, niko poa.
Mungu anasaidia.
Yeah, Mungu mkubwa sana.
Bwana, nimeona masaa kadhaa tu yaliyopita kwenye Instagram pale. Ndugu zangu viewers 5,000 tu ili tumalizane na hili jambo ambalo lilikuwepo, tudondoshe mawe. Nahisi yashafika wale viewers ndugu yangu. Usiku huu nini jambo?
Ni kweli viewers nitaka wafike 500,000 ili niweze kuachia, kwa sababu niliahidi kutoa bonus track, lakini nitatoa magoma mawili ambayo bonus track na official releasing ya ngoma yangu mpya, kwa sababu jana tu nimetoka Bukoba. Unajua Bukoba ni mbali, unajua kutoka Dar Bukoba ni mbali sana. Lakini bro, love ambayo nimeikuta na watu jinsi ambavyo wananipenda na wananikubali, ikanifanya nikajiona kabisa kwamba kule na deserve kuendelea kuachia kazi mara kwa mara, kwa sababu bro, kila kona. Imagine mama mtu mzima ambaye muda wote anaswali, anasali, ni mtu wa dini, lakini akwambia mwanangu hapa kila siku asubuhi mtaa mzima nyimbo zinapigwa Chino.
Chino man, Chino Wanaman.
Unanielewa sijui? Kwa hiyo hiyo ni power kubwa, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao ukaweza kuniwezesha, nimekuwa nimepokeleka kwa ukubwa sana mitaani, kuanzia watoto mpaka watu wazima. Ushanielewa sijui, na vijana. Na hata mimi show zangu nyingi watu wanaojaa ni vijana. Kingine unaona kila show nikifanya, hata iwe kwa wiki nafanya show 3, au sio? Utaona show zote zinajaza. Show zote zinajaza, na hakuna kitu kigumu kama kufanya show Dar es Salaam. Unaona wasanii wako kibao, lakini kufanya show Dar es Salaam ni sio mchezo. Nyota hiyo alikuwa nayo mtu mwingine, Young Dee. Unanielewa sijui? Young Dee ndio alikuwa na uwezo pia kufanya show Dar es Salaam kila siku na akawa.
Wasanii watano wenye nyota ya kufanya show Dar es Salaam.
Kuna Young Dee, kuna hata Brother Chidi Benz naye alikuwa na hiyo nyota. Unajua Dar es Salaam brother ni pagumu, ukiwatoa wasanii wakubwa hawa ni wakubwa sana. Au sio bwana? Kwa popote watakiwasha tu, tunasemea kwa sisi ambao tulikuwa yani ndo sisi, yani unaona kama sisi rika letu sisi. Ushanielewa sijui. Kwa hiyo hiyo ni bahati ya Mwenyezi Mungu, japokuwa kuna wengine wanadisi, huyu jamaa anachukua show za milioni 1 sio. Wanaonipa show wanajua, mtu anayefanya show Element anajua bei ya Element, ushanielewa sijui. Mtu anayefanya show sasa hivi sehemu yote anajua. Na hivi vitu pia nashukuru Mungu, amapiano ndio imeleta hivi vitu. Zamani ilikuwa hamna hizo vitu amapiano, na sisi tulivyoanza kusubutu kuanza kufanya, au sio bwana? Nakumbuka mara kwanza tulifanya Small Planet, unaona bwana. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia wanangu, hii tunavyoanza hapa Small itakuwa kila baa inatuhitaji, au sio bwana? Na amapiano ndio imeleta hiyo. Zamani ilikuwa baa mtu hawezi kumuita, au pub mtu hawezi kumuita mtu kuja kufanya show na kumlipa hata milioni 4 au milioni 5, ushanielewa? Lakini right now wanafanya, au sio, wadhamini. Yani vitu sasa hivi vimebadilika, kila kitu kimebadilika. So nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanya game changer kuanzia kwa approach, kwa wafanya watu wenye mapabu kuweza kuwalipa wasanii na kuja kufanya show, lakini pia kuwafanya wasanii kuwalipa dancers kwa challenge. Hiyo vitu vyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuvikamilisha sisi, japokuwa watu hawavisemi, lakini sisi ndo tumepambana, hivyo vitu vimeweza kufanyika. Sisi ndo wa kwanza tunalipwa challenge, sisi ndo wa kwanza. Ushanielewa sio brother? Sisi ndo wa kwanza, unaona ndo kila pub sisi ndo maana unaona hata ukaanza, kama club haipigwi nyimbo ya Chino, hiyo sio club. Kwa sababu sisi ndo show zetu tunafanya mule na nyimbo zetu zinapigwa sana. Yaani walevi wamekuwa sisi ndo wanetu, yani wanaona wadogo zetu wakicheza hapa.
Yaani Chino walevi ndo wanaye.
Wakicheza hapa wakiwa wanaimba na nyimbo zao, yani bia zinashuka vizuri kabisa.
Chino, umeniambia kuna wasanii nyie wa level yenu ambao wengi wanaomba Mungu kufanya show Dar es Salaam, lakini kuna wasanii ambao tayari wao ni wakubwa, yani Dar es Salaam wanaiweza tu. Nataka kwa numbers uniambie wasanii wanasema lazima uheshimu brothers, si ndio? Lazima tukubali kwamba kuna brothers ambao wamekutangulia na wanafanya poa. Wasanii watano ambao wewe unaamini ni wakubwa, kama ambavyo umeniambia kuna wasanii wakubwa na kwa Dar es Salaam wao hamna shaka wanaweza kafanya kitu chochote
Ni wengi, ni wengi, japokuwa brothers pia sisi tuna feel proud kwa kaka zetu na hatuogopi kuongea ukweli kuhusu kaka zetu kwamba ni watu ambao wametutangulia, wanafanya vitu vikubwa, au sio bwana?
kwa numbers.
Na bado tunahitaji msaada wao, lakini naomba Mungu kila kitu kifunguke na wao waanze kuwa na desturi ya kuwapa mashavu wadogo zao wanapofanya vitu vikubwa. Mfano kama sisi, imekupa hivyo vitu viwili, lakini Kuna vitu vingine vingi tunavifanya vikubwa ambavyo tulikuwa tunaoishi, ingekuwa tuko nchi yoyote bro, wangeweza kuongea lolote wakubwa zetu, yani wasanii wetu wakubwa wangeweza kuongea lolote kuhusu sisi ili kuendelea kutupa moyo, kwa sababu ogopa sana bro, sisi tulikuwa ni madansa, au sio? Tumepewa chance, tumepewa nafasi, tumeitumia vizuri, tunaendeleza vizuri. Right now sisi tumesha perform hadi Full Moon Party. Full Moon Party ni show kubwa East Africa bro, nadhani unajua. Ukisema hata wasanii 10 Bongo hapo hamna ambao wamefika kufanya ile show, lakini tumefanya na tukiwa hatuna backup kama wenzetu. Wenzetu wasanii wakubwa wakiwa wanafanya media utakuta inaingilia kati, wanapostiana, promotion inakuwa ya kutosha, au sio? Lakini sisi hatuna hata hiyo nguvu, lakini tumeweza kujaza na tumepiga show kali. Ile pia ilikuwa mifano mizuri ya wao pia kuendelea kutuonyesha moyo kwamba da dogo zangu safi, lakini hamna mtu anayepost, hamna mtu anayetupa moyo.
Hapo umeongea kitu nimekumbuka. Siku moja Diamond aliwahi kusema kwamba kwenye muziki kuna support alafu kuna biashara. Inapokuja swala la kumsupport, kuposti kitu cha msanii labda ni ngoma au ni show, ile inakuja inakuwa ni biashara. That's why my brother wanakuwa kama wanachuna hivi kwenye issue ambazo zinahusu madogo.
Sasa biashara haiwezi kuwa kwenye kila kitu kaka. Biashara ni ipo tu biashara, lakini kuna nafikiri hata wao kipindi wanakuwa kilichowafanya wameendelea kukua ni pia ni hizo comment za watu ambazo walikuwa wamewatangulia kwa kipindi hicho. Nakumbuka kwa ukimuona Kiuchifu akihojiwa anamuongelea vizuri Diamond, au sio bwana? Diamond anafanya vitu vizuri, ana change game, si unanielewa sijui. Yaani hiyo lazima iwepo. Kuna hali fulani ya mtu anapofanya kitu fulani inabidi muwape, unanielewa sio bro? Mfano hata sisi hatuwezi kusema leo tumkosoe Simba, haiwezekani, kwa sababu unaangalia mwenyewe yeye ndo kasababisha kila kitu. Msanii alikuwa hata kuishi kwenye gorofa ilikuwa ni mtihani zamani, mtu anaona haiwezekani, lakini yeye ndo kafanya vitu vyote, au sio bwana? Haya, ukiangalia wakina Konde, wakina Rayvanny, wakina nani, so tunajivunia kupitia hawa mastaa wetu, wakina Marioo bosi wangu, ushanielewa sijui. Tunajivunia kupitia watu, lakini hawa pia sisi ni washikaji zetu. Na kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao pia sisi tunatumikia kazi zao, unanielewa? Wanatujua A to Z. Sasa na wewe mwanao ambao umesoma naye, alafu kesho mkuta na iadi kama hii ya magari, utakosa kujifeel proud kuhusu yeye au kuongea kwa chochote, kumwambia chochote?
Lazima. Yeah, lazima.
Yaani hiyo lazima, kwa sababu ni mtu ambaye mnamfahamu. So sisi ni watu ambao wanatufahamu, tuko tangu madansa na wanajua tumepita njia sahihi, tunacheza, tunapush vitu vyao, na mpaka leo bado tuna respect vitu vyao, wanapotakiwa kufanya tunafanya. Ushanielewa? Sasa hivi sisi tumewini. Tumewini kwa vipi? Vijana wote sasa hivi wanatuangalia sisi. Yaani na vijana ndo ambao watu wanaweza kwenda klabu, ndo wanaweza wakasikiza nyimbo, ndo wanaweza wakamshawishi mama yake kumwambia huyu hii nyimbo ni kali. Ushanielewa sijui? Kwa right now sisi wale vijana ndo wa kwetu. Na wale lazima watatusupport sisi kwa sababu wakituangalia wanaona si lika lao. Hata zamani unaona kila Mr. Blue kila wako wanapendwa kwa sababu ndo malika yao. Mtu ukiona uwezo kumsupport mtu Msondo Ngoma, wewe unaweza kumsupport Msondo Ngoma? Ushanielewa? Kwa sababu lazima utasikiza muziki wa Diamond, ndo kijana mwenzio, unaona huyu ndo mwanangu. Unanielewa? Utasikiza Marioo, au ndo kijana mwenzetu. Ushanielewa sijui? Yaani ndo maisha waga yako hivyo. So na sisi tunatumia opportunity hiyo pia kwa bila ya choyo, tunapopata chance ya kuambia tufanye promotion, tuna push ngoma za brother zetu, tunacheza,
Wanao wanasema kwamba sababu ya Chino kutafuta mabodyguard 7 8 ni kwa sababu kuna nongwa nongwa tayari ziko pembeni za mabradha
Sasa hiyo haihusiani na wasanii, ni washikaji zetu tu binafsi.
ambao sio wasanii.
Sio wasanii.
Wasanii mko nao sawa.
Wasanii hamna mtu tunaweza kumdisrespect brother, kwa sababu haina maana. Kwanza haina, sio, yani haina maana. Hata ikitokea wao wameteleza kwetu sisi, hatutoweza kuonyesha action yoyote kwao, kwa sababu mtu mzima hakosei. Si unanielewa bro? Sisi tunaamini kwa tunachokipata na tunalizika na tunachokipata. Japokuwa bado pia tuna malengo, tunaendelea kupambana kwenda mbele, lakini hatuamini malengo yetu ili tuendelee kukua ni kwa ajili ya tuweze kuwadharau watu au tuwadharau wasanii wetu wakubwa au mabraza zetu ili tukue. Hiyo haiwezekani. Au kubishana nao kwamba tuwezi, si ndio eti itatukuza. Si hatuamini kwenye hilo. Na ingekuwa tunaamini kwenye hilo, basi kipindi tunaanza tungeanza kuwatukana wakubwa zetu. Lakini why tumekuwa na tumefika hapa. Kwa hiyo Si kitu muhimu kwenye maisha yetu.
Kwenye muziki hauna shida na
Haina shida, sisi tufanye, sisi tunafanya, tunaendelea kufanya pale tunapopaweza, lakini tuna target. Inavyozidi kukua itakuwa kwa vile ambavyo sisi tunafanya, au sio? Kwa sababu kila kitu ni Mwenyezi Mungu bwana. Kinaanza malengo, future na Mwenyezi Mungu. Wala haiji malengo, future na kugombana na watu ili ukua, hiyo haipo.
Chino hana muda mrefu sana tokea aweze kuikamata ama piano na mziki wake na awe na kitu chake kwenye industry ya muziki. Maokoto bwana ndo muhimu sana. Yeah. Yale maokoto ambayo ukikaa mzee wangu unaona alafu yametokana achana na kudance, yametokana na huu muziki ambao ndo umeanza kukupa maisha na kuna mafanikio ambayo yametokana na muziki. Kibunda ambacho sasa hivi unaweza ukakihesabu kipo benki kimetulia hivi, kinaweza kuwa kama shilingi ngapi? Kimetokana na shows au sababu ya muziki.
Kuongea iko kiasi gani siwezi kuongea, lakini niko na riziki na unaniona naweza, na uwezo wa kusema sasa hivi nataka kubadilisha gari lingine naweza. Nataka kusema sasa hivi nikahamia hapa nyumba hii nikaishi labda hata Mikocheni naweza.
Kukaa vizuri, kuishi vizuri.
Ushanielewa sijui. Kwa ni mafanikio ambayo kweli yanatokana na muziki, lakini pia na dance, kwa sababu ingekuwa muziki bila kudance tusingekuwa tunapata show. Unajua sisi ndio performance yetu ndio inazidi kutuuza, ndio maana tunapata sana show. Performance yetu na muziki wetu tunavyofanya vinashabiana, tunafanya performance bora, kwa hiyo ndio inatusaidia tunapata riziki nyingi. Na ndio maana nikakwambia watu wengine wanasema nalipwa milioni 1 sio nini. Wanaona dharau. Sasa milioni 1 wewe unaweza ukaishi maisha ambayo naishi mimi? Yaani ingekuwa nachukua milioni 1 watu wangapi si unaona ambao wanaishi kwa milioni 1. Kwa hiyo sisi tunapenda kwa sababu ndo hapo na sisi ndo tunapopitia humo humo. Wao unapowaza wewe la kwako umekaa nyumbani kwako tofauti na ambacho mimi nakipata na akili yangu na ambacho mimi nakifanya. Si unanielewa? Kwa hiyo unachokiingiza ni siri yangu. Lakini kama una akili kuniangalia kwa muda ambao tulikuwepo kwenye game na kwa mafanikio ambayo tuko nayo, ambayo kila mtu sasa hivi ana gari, wanangu wote, kila mtu ana viwanja, yani watu wameendesha maisha yao in short na wanaishi vizuri katika maisha yao. Ni kitu kigumu mzee. Ina maana ningekuwa napata riziki ndogo, hata gari wanangu nisingeweza kuwanunulia. Na hapo hatuna EP, bado hujatoa EP, bado hujatoa albamu, na hivyo ndio vitu ambavyo vinapa mafanikio wasanii, ndio utaviuza kwa hela nyingi.
Sawa Chino, nataka streams zinakuwa kubwa.
Yeah.
Sawa Chino, nataka nisikie neno lako kwenye hiki ambacho aliwahi likizungumza Harmonize wiki kadhaa zilizopita kwamba wasanii watengeneze ngoma kali za Kiingereza ambazo zitakuwa msaada mkubwa sana wa kuvusha game ya Bongo kwenda kule juu ambako tunakutamani. Unaamini katika hii sentence?
Na kwa asilimia fulani unaamini, lakini kwa asilimia nyingine usiamini. Yaani inabidi tu udonyoe. Lakini hata wazungu wenyewe wanapenda. Sasa hivi wazungu hadi Kiswahili wanakijua. Pombe kama sigara wanaimba wazungu wote. Oh, ya pombe sio sigara, na wanajua pombe sio sigara. Kwa hiyo wanachokijua ni club tu. Kwa hiyo ni nzuri uchanganye English lakini na Kiswahili chako kiwepo. Naona hata wa Nigeria wanachanganya English na Kinigeria. So unanielewa sijui? Ndio inanoga vizuri. Kwa hiyo usije ukasema eti uimbe muziki English tupu wewe Chris Brown. Huwezi, uongo. Uongo.
Sawa bwana, wale viewers wamefika ndugu yangu Chino. Saa raia wanatamani sana waendelee kusikia hayo magoma. Jumatatu hii leo tutegemee.
Yaani kuanzia Jumatatu wawe tu karibu na akaunti yako, ataona mawe ndio yanaanza kuanguka kwa sababu mji tayari ushabeng, una beng na magoma yana, na unahitaji tena kuendelea kubeng kwa sababu watu sasa hivi hawataki stress. Wale wanataka kuenjoy tu maisha yao, wanataka kufurahi kwa sababu maisha ndo yale yale, au sio bwana? Wanahitaji tuwaze sana. Maisha yetu ndo haya haya, tumuombe Mungu tufurahi, tumuombe Mwenyezi Mungu tu.
Njia yako ni hiyo hiyo, unataka kwenda na kubeng kubeng au kuna star?
Vitu viko tofauti vingi, na nakwambia ni watu mawe tu ndo wanaanza kuanguka na EP soon inaangusha.
Nikasikia kila saa watu wanatakiwa tu wabeng.
Nasemaje, mawe yanaanza kuanguka na EP itaanguka, na mawe yenyewe sio ya kawaida. Ni international pia, ina wasanii international pia. Kwa watu wasubiri tu, yani muda wote. Si niliwaambia wafikishe viewers 500,000.
Na washafika.
Mimi in short hii ndo nini yangu ya kwanza, nyimbo yangu ya kwanza kibabe kwa muda wa mwezi mmoja na viewers 500,000. Ni yani ni noma. Yeah, ni kitu kikubwa sana.
Sawa bwana Chino, tumepiga story sana ndugu yangu, tumalizie hapa. Wewe upo unasimamiwa pia na Esloveri, kama sikosei, mtu ambaye alikuwa ni manager wa King Music na Alikiba kwa ujumla, alikuwa kwenye lebo kubwa. Kumsimamia Chino sio kitu kidogo. Nadhani pia ni manager ambaye ni mzigo unamlipa, si ndio?
Cha kwanza nisiwe muongo.
Cha kwanza alianza kujitolea tu kwa sababu alipenda performance yetu, anapenda muziki yetu, alipenda ambavyo anasikia stories zetu kuhusu sisi.
Kwa hali
Unanielewa sio bro? Na kwamba hivyo ndio vitu ambavyo pia Mwenyezi Mungu katubariki, yani huwezi kusikia story tofauti zetu. Na kwa sababu gani? Ndio maisha yetu halisi tunaoishi, hatuigizi. Tukikwambia brother nakuheshimu, ujue tunakuheshimu. Yaani hata iwe vipi, hata niwe na milioni 500, mimi maisha yangu ndo hayo hayo, kwa sababu ndo naamini, ndo yana amani katika moyo wangu. Mimi sitaki kujilaumu, sitaki kuishi kwa kujilaumu kwamba nilimkosea yule kwa ajili hiyo. Kwani yaani mimi ni mtu ambaye naogopa sana kuanza kumkosea mtu. Yaani bora mtu anikosee, najijua mimi na moyo wangu naweza nikasamea, lakini naogopa moyo wa mtu mwingine kwamba anaweza kusamea au asisamee. Kwa hiyo naogopa sana kumkosea mtu. Ndio naona kuna vitu vingi najilizikigi mimi mwenyewe vinakuwa vinaniumiza, lakini naona afadhali mimi naweza nikasamee. Unajua mimi namwamini Mungu kuliko mtu nimkosee.
kuliko wewe umkosee mtu ikawa ngumu kukusamehe.
Unajua kuna watu wengine hawasamei bro akikosewa. Kwa sasa ogopa huyo mtu. Kwa sababu wewe kuna muda utaishi kila kitu utasahau, utatamani maisha mengine yaendelee, lakini huyo mtu hawezi kukupa nafasi. Kwa hiyo ndio maana naogopa kukosea watu sana. Yeah.
Nilipiga story na Suma Mnazaleti bwana, tukaongea issue kama bodyguard ile na nini. Akaniambia bwana kuna mzee mmoja wa kwao Kigoma kule pia dau kwa amekupeleka bwana kwenye. Sema kumbe Chino naye mambo yake.
Brother Suma
Chino kasema bwana tunguli hivi zinahusika pia kujiweka sawa mzee.
Brother Suma muongo bwana. It's not true my brother Suma. I'm tell you true.
Kwa mganga haja kupeleka kabisa.
Yeah, it's not true bro.
Hujai kwenda kwa mganga kabisa lakini pia kienyeji.
Hapana, nasema ukweli wa Mungu kabisa. Na yoyote kama anaweza kufikiria kunifanyia kibaya afanye, mimi sijai kwenda kokote.
Kabisa.
Afanye tu, na naamini kwa sababu mimi nishamchagua Mungu. Kwa hiyo siogopagi chochote. Nakwambia ukweli kabisa.
Kabisa.
Yeah, ukweli kabisa, yeah.
Sawa bwana Chino, nakushukuru kwa time yako bro, lakini wale ambao sawa ngoma zinaenda na nini, unajua mtu anakutana na magoma sehemu nyingine na nini, kuna yule ambaye haelewi kwa haraka akaunti rasmi za Chino kule YouTube na wapi ni zipi? Sababu watu unakuta Chino tena mtu yuko zake Gongo la Mboto huko.
Ni yeah, kweli, yeah. Account yangu unaandika Chino underscore kid double D afu unaandika 7. Chino yangu ina 7, ina double D afu ina 7. Usiwaka digital platform ziko kila kona, ukiandika tutaona Chino Kid YouTube, ukibonyeza link pale itakupeleka. Watu muendelee kutusupport kwa sababu hata si wenyewe tunaheshimu kwa hichi ambacho mnatufanyia na tuna heshima kubwa sana, tunazidi kuwashukuru. Unajua si kitu rahisi ambacho mmekitenda juu yetu. Ndani ya mwaka mmoja na nusu tu tuko kwenye game, lakini tumeweza kukamilisha ndoto zetu zote. Na sasa hivi tunaanza kufocus kwenye jamii, na ndio unaona tuna nyumba tayari tunachukua, tuna madogo tunasaidiana nao. Na plani yetu kuchukua kila tunavyoenda mkoa, tunavyoona talent angalau tuje nayo tuishi nayo iweze kusupport na iweze kuwakilisha kwa yeye, kwa sababu dancing pia ina hela na ina hela kwa sasa hivi.
Na ina hela kweli
Kwa hiyo inabidi tuchukue watu ambao pia wanaweza kuwa nembo katika mikoa yao na kuweza kusaidiana kwa pamoja ili tuendelee kuikuza tasnia yetu. Yeah.
kubwa sana hiyo Chino imeenda.
Asante sana bro.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.